Sasa maisha hii mzee Kiatu naye ananipa kazi ajabu ajabu tu, ananiambia sijui nilime shamba. Tangu lini Masai akalima shamba? Hii ni sababu maisha imekuwa ngumu, inabidi tufanye kila kazi. Zamani ilikuwa kazi yetu kuchunga ng'ombe tu, unaenda unakaa msituni. Sasa sisi tumekuwa mashamba boy, tunalima shamba. Hii noma hii. Hii maisha hii. Hii naona saa lunch imefika. Hii naona kama nikiangalia saa kama si mimi nakosea. Ni saa lunch. Ngoja kwanza nione mzee Kiatu kama ametengeneza kitu, amenipa kazi hapa za ajabu ajabu. Hina katatizo bwana. Ngoja tu niingie huko nimuone. Ananipa kazi ya kulima shamba. Okay. Maisha haya. Kulima shamba. Kulima shamba. Sasa najua kulima shamba wapi bwana, lakini sasa imebidi shida imekuwa nyingi. Ehe, mzee Kiatu.
Ah, vipi?
Mambo vipi?
Poa?
Mambo fresh mwana, hali ya kwako?
Nzuri.
Mambo fiti eh?
Eh.
Okay.
Okay, umemaliza kazi yenye nimekupea kwa shamba?
Nishamaliza, nimelima, nimepalilia, kazi ngumu tu kwa sababu sisi bwana Masai Warriors hatujui mambo ya kulima shamba.
Oh. Mhm.
Sababu ya maisha imekuwa tofauti.
Mm.
Ndio maana tunaingia kulima tu.
Ngoja kidogo. Hapa kuna mtu anajaribu kunipigia.
Ehe. Kwanza naona hapa kumekauka bwana, hakuna hata umeweka maji hapa kumbe.
Hello? Where are you? Eh. Mimi natulia tulia tu hapa.
Sasa kuongea na simu wakati sasa mimi nimekuja lunch. Naongea na simu sasa ile mimi nimeletwa na maubao.
Eh, kuna novel tu hapa nasoma the 12 Keys to Financial Success.
Nina njaa. Mambo ya mzee Kiatu hii.
Eh? In fact nasoma hii kitabu nakumbuka maisha tu ya Mount Kenya University when I was schooling there. Sawa sawa. Okay, we shall talk more. Thank you. Wewe ulikuwa unasema aje?
Sasa bwana mzee Kiatu, nishamaliza kazi.
Mm.
Naona hapa hata hakuna kitu sijui ama mama analeta kitu nyumbani.
Umeona mboga yangu iko sawa? Kila kitu.
Kila kitu kwa sawa mzee pale bwana, nimeshatengeneza kila kitu, hata nimepalilia mboga.
Eh. Umeona kama kuna wanyama wametokea kwa shamba saa ingine una eh.
Hakuna mnyama yoyote, hakuna mnyama yoyote, hata mboga imenawiri.
Eh.
Umeuza juisi karibu kanda mbili.
Eh.
Nadai wiki 3.
Usione kama umefunga kazi hapa, kuna kazi ingine unafaa uniendee maji ya kuoga.
Unaona? Kazi gani tena?
Kuna jua uniendee maji ya kuoga juu hakuna stima.
Mimi ni kwenda maji ya kuoga.
Tuanikianike hapa kwa jua at least nione kama
Wewe ni bosi yangu lakini unaona kama una wazimu. Unadhuluma eh?
si unisomee.
Unaona kusomea bosi tajiri yangu lakini bwana kusema kweli tena ni kuendea maji.
I am your boss, mzee Kiatu. Mwenye pesa, mwenye miela.
Nakuelewa bwana, ehe. Mimi nakuelewa kabisa.
Kwa nini?
Haina katatizo.
Acha kubishana na bosi yako.
Okay.
Eh.
Sasa nikuendea maji eh?
Endea maji, chukua hizo funguo, chukue maji huko.
Wewe mzee uko na dhuluma wewe.
Chukua funguo, kwani dhuluma ni nini?
Kwani bibi yako ndiye anafaa kuletea maji si mimi, mtu akulima shamba.
Ukitaka kazi njiajiri, acha kuajiriwa basi.
Sasa kuniambia sijui jiajiri sijui nini.
Endea maji.
Haina katatizo tu.
Naona ukisimama kwangu naona kama nikukosea. Nikukosea ulete maji.
Wewe mzee uko na dhuluma wewe.
Enda ulete maji.
Una dhuluma wewe.
Kimbia.
Sababu baadaye tume bibi yako na mtuma mimi.
Uko na makelele mingi.
Wewe una dhuluma wewe. Wewe nikuletee maji.
Endea maji. Enda uniletee maji wewe. Na huyu mzee nini? Hii Masai wa kutoka wapi wewe? Eh? Na unaenda mbio kama wewe, na unaenda mbio kama swala.
Maji ndio hii, maji ndio hii. Wewe una dhuluma, wewe una dhuluma wewe, una dhuluma.
Unaenda mbio kama swala.
Una dhuluma wewe.
Itakuongezea mshahara haki.
Unaongeza wakati utanilipa wiki 2.
Hapa naona itakuongezea. Na hapa beseni iko wapi? Yulete beseni. Leta beseni haraka. Maji nayo.
Wewe msoko na dhuluma wewe. Wewe mzee Kiatu una dhuluma. Wewe badala utume mke wako naanza kunituma mimi hapa.
Leta maji.
Eti sababu nimetoka shambani.
Sasa si nimekuajiri wewe, wewe ni mfanyikazi, unashindia njaa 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 kitu gani?
Mwenyewe nina njaa.
Eh?
Sasa bwana, naomba sasa unitumanie chakula.
Watu wanafanyangwa hivyo sasa. Ati chakula.
Chakula nile.
Wakati uliomba kazi kwangu kuna mahali nilikwambia utakuwa unakula. Utakuwa unajisoti bwana.
Eh?
Kwanga unajisoti.
Sasa na unilipange, hujanilipa wiki 3, unafikiri wiki 3 natoa jasho kila siku tena nakuja unanitumia kama meja kwako. Naomba basi nilipe hela yangu basi.
Kwani kila kitu ni kudaiwa kila wakati, kudaiwa, kudaiwa, kudaiwa. Unadaiwa tu kila wakati. Yaani unaonanga mzee Kiatu kila siku lazima akudai.
Mimi nakudai sababu nasikia kwanza wewe una shida sana. Unauza mboga lori mzima. Mshahara yenyewe uleti.
Yaani wewe unanitia aibu kila mahali, kila mahali. Nikikupea kazi unasema uja nini?
Chukua fungu ya kwako.
Sasa wewe
Naomba unilipe kwa sababu umenitumia vibaya, unanituma maji nimetoka shambani. Unadanganya sijui wakati umeniajiri umeniambia chakula unanipa.
sikiza. Umetoka kazi mapema ya shamba, sawa? Umetoka mapema.
Naomba pesa yangu sasa.
Bado unataka chakula kwangu. Nimekupea nyumba ya kulala. Sasa unadai
Kwa hivyo unanilipisha renti, eh? Unanilipisha renti na shamba na haki yangu, si ndio?
nikupatie nyumba na nisoke tena nirudi tena
Mzee utanipa pesa yangu kama umenilipa chakula.
sikulipi.
Wewe najua mzee umenisahau. Wewe mimi na
Ah, ngoja, ngoja.